Yes, uhali gani tena mwana michezo mwenzangu, leo ni Premier League NBC, ligi ya Tanzania bara, ambao ni mtanange mwingine tena kati ya Yanga African akiumana na Azam FC. Mechi hii itakujia live kabisa kupitia YouTube channel yako ya Kulfi Online TV. Basi utakuwa na mimi mwana michezo mwenzako tukienda kushuhudia mtanange huu moja kwa moja kutoka pale Dar es Salaam. Basi katika mechi ya leo Yanga akishuka dimbani pamoja na Azam FC, nitakuletea vikosi ile first 11 ambayo itaingia katika mtanange wa leo, lakini nikupe tu ile review kidogo kwamba Azam pamoja na Yanga walishawahi kufungana mara 8, lakini pia walishawahi kutoa draw mara 9. Kwa hiyo kuelekea mechi ya leo tutaona ni nani atakayeibuka mshindi, basi atakuwa amevunja rekodi hii kwa kumshinda mwenzake kwa kitu kimoja, either watoe draw au mmoja basi amfunge mwenzake ili rekodi iendelee kuandikwa. Basi leo ni pale uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Wanalambalamba hawa wanasema kwamba wako tayari kabisa kuumana na Yanga African, huku Yanga akiwa anaongoza ligi, lakini Azam FC akiwa ameshika nafasi ya chini kabisa akijikusanyia pointi zake 4, huku Yanga akiwa ana pointi 9. Nimepata nafasi ya kuongea na kocha wa Yanga African Nabi, kocha msaidizi, na kusema kwamba kikosi chake kiko sawa kabisa na wako tayari kuumana na wamefanya mazoezi, wanachokihakikisha kwamba wanachukua pointi 3. Hii itakuwa ni dabu kubwa sana, na naona mashabiki uwanjani wameshaingia na wamejazana kabisa wakishuhudia mtanange wa leo. Kocha anasema kwamba goalkeeper yuko sawa, timu imefanya mazoezi na iko sawa kabisa, imejiandaa physically and mentally, kwamba wako tayari kabisa kuumana na wana lamba lamba. Lakini pia Azam FC, nimepata bahati ya kuongea na kocha msaidizi Vivie Bahati na kusema kwamba kikosi chake kimejiandaa, kiko vizuri kabisa, wamefanya mazoezi ya kutosha na wanachokihitaji leo ni pointi 3 tu, afe beki afe mchezaji, ila wanachokifanya leo ni kuhakikisha kwamba wanaibuka na pointi 3. Na kocha Vivie Bahati amesema kwamba wanaijua Yanga ni timu kubwa barani Afrika, hivyo wamefanya maandalizi ya kutosha kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea, na kusema kwamba wachezaji ameshawaambia kwamba wasicheze kwa pressure wala wasiwe na wasiwasi, wacheze kwa kujiamini, huku wanachokifocus ni kuhakikisha kwamba wanaipiga magoli mengi sana Yanga. Lakini pia vile vile Nabi amesema kwamba vijana wake ameshaambia Yanga ni timu kubwa, lakini pia wanacheza na Azam ambao pia ni timu kubwa na yenye mafanikio. Hivyo basi wanapoingia uwanjani ni kuhakikisha kwamba wanafocus kupata zile pointi 3. Sasa leo tutaona kwamba itakuwaje. Nikupe tu msimamo wa ligi kuu barani Afrika NBC kwamba Yanga Africans anaongoza kwa pointi 9, lakini anafuata Police Tanzania akiwa ana pointi 9 au amepishana magoli ya kufunga na kufunguana, lakini nafasi ya tatu anashikilia Kagera Sugar, huku nafasi 4 akishikilia mnyama Simba Sport Club akiwa ana pointi zake 7. Lakini nafasi ya 5 ni Dodoma FC akiwa na pointi 7, nafasi ya 6 ni Mbeya City akiwa ana pointi zake 6, nafasi ya 7 ni Mbeya Kwanza akiwa ana pointi zake 6, huku Ruvu Shooting akiwa na nafasi ya 8 akiwa ana pointi zake 6, huku Biashara United akijikusanyia pointi zake 5, Namungo FC akiwa anajikusanyia pointi zake 5, na nafasi ya 11 anaikamata Azam FC akiwa anajikusanyia nafasi zake na pointi zake zile 4. Tunaona nafasi ya 11 anacheza nafasi ya kwanza. Unaonaje katika mtanange wa leo ukiwa kuna gap kubwa sana, lakini bado ligi ni mbichi, lakini tunaona kuna gap ambalo linamtofautisha kati ya Azam na Yanga Afrika, lakini hilo basi halitishi, kwani bado mchezo ni babu kubwa. Basi nitakuletea vile vikosi vyote viwili, ile first 11 na nitakusomea hapa mezani, lakini nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Wale mashabiki wa Yanga tutaona komenti zenu hapo kwamba inakuwaje katika mechi ya leo, mnategemea nini? Lakini pia mashabiki wa Azam FC watashuka na komenti zao kwamba wanatamani nini katika mechi ya leo. Basi nikuletee kikosi, nianze na kikosi cha Yanga. Goalkeeper ni screen protector, huyu ni Diarra, goalkeeper ambaye amekuwa kwa sasa akifanya vizuri sana, lakini atakuwepo pale Juma na upande Wa kulia, upande wa kushoto atakuwa Kibwana Shomari, lakini katikati hapo atakuwa Nondo Mwamnyeto akiwa anasaidiana na Job. Huko ni upande wa mabeki, lakini safu inayofuata hapo katikati atacheza Bangala akiwa anashirikiana na Ucho, lakini mbele zaidi pale upande wa kushoto atakuwa Yakub. Tunamwona Yakubu hana msimamo mzuri sana katika ligi hii na ameonyesha uwezo wake sio mkubwa kivile, lakini bado ameanza. Lakini katikati pale atakuwepo Faisal Salum Feitoto, kijana ambaye amekuwa akionyesha juhudi zake na kipaji chake kikubwa sana. Lakini upande wa kushoto basi atakuwa Moloko. Tumemwona Moloko akifanya vizuri sana na jinsi anavyojituma. Basi mbele kabisa pale namba 9 anakuwepo Mayele. Mayele ndo mshambuliaji kwa sasa wa Yanga ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa, na tumeona hata mechi iliyopita walivyokipiga na Simba aliwatesa kwa kuwachapa goli 1. Basi kwa upande wa Azam FC, goalkeeper atakuwepo ni Sos Peter Bajana, lakini basi akiwa na pembeni kule ni Matias Kigonya, lakini Lusajo atakuwepo Mwakikenda, lakini Bruce Kangwa naye atakuwepo ndani, Daniel Amo atakuwepo ndani, Ivan Mbala basi na yeye atakuwepo, lakini Ayub Lianga basi naye atakuwepo, Paul Katema atakuwepo, lakini Rodriguez Kola naye atakuwepo, Kenneth Muguna naye atakuwepo, Selman Idi. Leo kwa upande wa Azam FC wanamkosa mshambuliaji wao mzuri Prince Dube ambaye alipata majeruhi, hivyo kocha na kusema kwamba bado hajarecover kuweza kucheza katika mechi ya leo. Hili ni pengo kubwa kwa upande wa Azam FC ambao tunamwona Prince Dube tunamkosa akiwa kama ni mshambuliaji. Hivyo Yanga wanaweza wakaitumia nafasi hiyo vizuri na kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea. Lakini pia hilo sio tatizo kwa Azam, kwani wachezaji wengine wapo na wanakava pengo hilo. Basi nikwambie tu kwamba mechi hii inakujia live mbele ya chaneli yako hii ya Kulfi Online TV ifikapo pale saa 1 kamili. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kualika ndugu jamaa na marafiki ili tuweze kushuhudia mtanange huu. Kule uwanjani tayari mashabiki wameshaingia wengi sana, lakini vikosi vyote viwili vimeshafika uwanjani na tutakuletea jinsi gani wanafanya mazoezi hapa hapa, na ifikapo pale saa 1 kamili basi mtanange huu utakuwa unakujia hapa live kabisa bila chenga. Nami utakuwepo na mwanamichezo mwenzangu nikiwa ninakuletea mtanange huu wa matangazo ya moja moja kupitia hapa YouTube channel yako ya Kulfi Online TV. Basi mashabiki wa Yanga mna uwanja wao wenu hapo wa kucomment na kuona kocha alichokifanya ni sahihi au la, lakini pia mashabiki wa Azam basi na nyie mna uwanja wenu hapo kusema na kutoa maoni yenu kwamba alichokifanya kocha yuko sahihi au la. Nikuage tu nikwambie tuendelee kuifuatilia chaneli yetu hii, tusubscribe kwa wingi ili tuwe wanafamilia na wanamichezo wakubwa sana barani Afrika, tukiwa tunakuletea mtanange huu live moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa pale Dar es